Bila break. Jana mliona kitu ilifanyika Narok. Kitu yenye ilifanyika wapi Narok? Kwani yani mtu mwenye wanasema ati mkabila Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa jana wamekuwa Narok. Alafu mnatuambia ati Ruto anaweza chukua kura kutoka Narok, kutoka Meru, sijui na pia wakali wenzao wenyewe hawamtaki. Kama hapa Narok, Narok iko wapi? Sasa mimi nataka kuambia wale watu wenye wanasema 10 bila break. Mkuwa mnaangalia TV vizuri. Ama mkuwa mnaangalia vizuri. Huyu jamaa, huyu Rigathi Gachagua tunamjua vizuri. Na Rigathi Gachagua si ati yeye ni mkabila. Rigathi Gachagua kitu yenye anafanya ni moja, kuongelesha watu na kuleta watu pamoja. Rigathi Gachagua alinifurahisha vile alikuwa Narok. Penye wanasema labda anaweza enda apigwe mawe, anaweza enda afanywe nini. Lakini angalia tu ile umati yenye alikuwa nayo. Lakini sasa ambia huyu fala wetu mwenye anaitwa Ruto aende Mount Kenya saa hii. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, mkiwa na Kalonzo, mkiwa na Eugene, ingieni mpaka muingie kwa bedroom ya Ruto. Ndio sasa hapa ajue hakuna mchezo. Sasa hii ndio huyo ameenda kujikojolea wapi? Sijui ameenda, sijui amesema ni France ama sijui ameenda wapi. Kitu yenye aliona jana imemfanya leo ametravel, ameenda nje. Hata anasema anauliza maneno ni vile Kenya inaendelea. Na hakuna kitu inaendelea. Kitu yenye inaendelea tunajua vizuri. Saa hii Ruto tuko kwa ile mikakati ya kuambia Rigathi Gachagua toka, Wakisii watoke. Yaani tunasema hizi kabila tutoke. Alafu tunataka kujua hao watu wenye wanasema 10 bila break watajificha wapi? Na Ruto hata asipotoka, lakini atakuja kutoka. Sisi hatutaki kujua tutamtumia mbinu gani, lakini obvious huyu mtu atoka akiwa na huyu ndugu yake mkubwa huyu anajiita Raila Amolo Odinga. Sasa hii wanajikojolea wote. Juu ile walikuwa nafikiria ati akikuja hapa akisema haya, ati watu wanajaa. Rigathi aseme haya, yeye anafika tu hivi watu wameshaingia. Na asemi, lakini hapa ilikuwa nitakuja siku fulani. Akikuja unapata watu wameshajaa. Lakini saa hii anaonea view sasa. Alafu watu wajinga wanasema ati tujachoka, ati hajaanza kutoka. Mzee, umeona ile kitu yenye Rigathi Gachagua na alikwambia ni mtoto wa Mau Mau. Saa hii ndio huyu anaanza kufanya, anaanza kukuonyesha na vitendo. Na hapa hakuna rivers. Na sisi tunaambia ule mtu mwenye Rigathi Gachagua anataka akue. Kura lazima ipigwe. Wacha hizi vitu zenye tunaambiwa huku ati kura ipigwe. Wakina Kimani Ichung'wah wenye wanalia saa hii ati wazazi wao ati Rigathi ametuma magoons, saa hii ndio wanashangaa huyu Rigathi anatumia nini, watu ndio wanajaa. Narok imejaa yote. Huyu Masai mwenye alipiga, mimi nilikuwa nafikiri ni mtu ako na akili. Mwenye alipiganga Chebukati na nini? Na nini? Na rungu kwa kichwa ndio akaenda kukufa. Pia ndio muone, nimemuona ndio yako kwa serikali. Pia ndiye anaongea akasema ati Ruto atakuja kuongoza hii. Bwana, alijua anaitwa sijui, nilimsahau jina. Ndio ni kwao ndio huko na ndio kwa hao watu wametoka wote. Sasa mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua mahali huko, wakina Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, mahali muko na huyu kiongozi wangu mwingine huyu anaitwa Malala. Mahali mnasikia kiongozi mwenye ameongea ujinga, hata anapinga vitu zenye mnafanya, endeni huko watu wajae. Sijuzi hapa kwa Kindiki maandamano zimekuwa, Wameru wakawa na maandamano. Rigathi ndiye aliwaambia watoke kwa barabara, wakatoka. Saa hii akikanyaga huko wamejaa. Akili ni mzuri, wanatumia akili. Lakini hii nyingine, hii yenye tulikuwa tunaambiwa haya, haikuwa kutumia akili, ilikuwa kutumia madawa. Lakini saa hii watu vile waligundua, unajua kuna kitu nataka kuambia watu wa 10 bila break. Unajua kuna mtu mwenye tu akitoka akiongea kitu, wewe utafurahia na ile kitu anaongea. Na kuna ule mtu mwenye anaweza tumia tu madawa kuleta tu watu. Then hiyo siku yenye itaisha ndio watu wanafunguka macho, wanajua kumbe tulikuwa tunapotea. Sasa hii ukienda Western hii Ford Kenya yetu watu wanatoroka.
Tunataka tujiunge na hii chama ingine, tuache hao wajinga wa tena bila break waendelee kuishi ile maisha ya kusema tena bila break, hakuna kitu, tuko nao hapa, tunaendelea kutembea tukiwa hapa, alafu inafika mahali tena bila break, unakuja unaniambia ati mimi ni kusupport ama ni support ile grupu yenu. Mimi sina hiyo. Mimi naambia na congratulate Rigathi Gachagua na nasema Rigathi Gachagua, kanyaga kila mahali, kanyageni mkiwa na hao Waluhya wetu. Tunataka kuonyesha hao watu wenye walikuwa nasema ati kama si wao hakuna mahali tunaenda. Sasa si saa hii tunaambia tu kanyageni kila mahali unasikia. Sisi Waluhya hatuna shida. Sisi ukuja kwetu sisi tuko tu sawa. Lakini mtu akiniambia ati tena bila break na kutoka asubuhi mpaka jioni uko kwa hii uwanja, ukiulizwa unafanyanga nini? Hakuna. Lakini mimi mwenye nasema nikisema nikuwe kando, ndio kwa sababu nikiwa kando hivi najua mahali niko safe. Lakini kuliko mahali niko ati niko kwa serikali na naendelea kuombaomba, hiyo itanisaidia na nini? So mimi naambia Rigathi Gachagua, tokeni Waluhya, tujitokelezee. Wacha wale Waluhya wapumbavu waendelee kufuata hii serikali. Wale Waluhya wapumbavu waendelee kufuata hii serikali. Wale wenye wajielewi. Na ukiangalia wengi wao ndio wako na mashida mingi sana. Asante.